Zimekuwa nyingi, kejeli zimekuwa nyingi, dhihaka zimekuwa nyingi, lakini niseme tu msimu huu wa 25/26 mwisho wa ngebe. Msimu huu 25/26 heshima ya mnyama inarejea katika mahala pake. Tayari tumeshagundua tulikuwa tunakosea wapi na tunakwenda kurekebisha hapo. Twende tukaipe heshima Ubaya Ubwela. Pamoja na kukosa ubingwa kwa miaka minne ambako tumepitia, lakini timu yetu imepata mafanikio makubwa hasa katika msimu uliopita. Nyote ni mashahidi, wakati tunaanza msimu timu yetu ilikuwa nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Msimu wa mwaka jana, msimu uliomalizika huu wa 24/25, timu yetu imesogea mpaka nafasi ya 5 kwenye viwango vya ubora barani Afrika. Wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanafifisha maendeleo haya ambayo tuko nayo, lakini ukweli ni kwamba ni mafanikio makubwa ambayo sisi kama wanasimba tuna kila sababu ya kujivunia. Timu ya kwanza kutoka Afrika Mashariki na Kati kufika katika orodha ya 5 bora ya barani Afrika. Tumefanya kazi kubwa na hatujafika hapo bahati mbaya, tumefika hapo kutokana na ubora tuliokuwa nao. Lakini hapo namba 5 sisi hatujaridhika, sisi hatujafika, tunataka kusogea zaidi. Msimu unaokuja tunaitaka tatu bora ya Afrika, na tunaipataje? Tunakwenda kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu unaokuja, na malengo yetu ni kufika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo, kwa sababu miaka miwili nyuma hatua ambayo tumekuwa tukiishia sana kwenye ligi ya mabingwa Afrika ni hatua ya robo fainali. Msimu unaokuja tunataka kutoka hapo kwenye mkwamo wa robo fainali twende mpaka nusu fainali. Tukifikia kwenye hatua hiyo, tuna uhakika mkubwa wa kuipandisha daraja timu yetu na kufikia top 3 ya barani Afrika. Kazi hiyo inaanza sasa na usajili bora ambao tunaufanya. Lakini kama haitoshi, msimu huu unaokuja kwenye mafanikio, tumefanikiwa kurejea katika ligi ya mabingwa Afrika. Msimu uliopita tumecheza kombe la shirikisho. Ni kombe kubwa, tunalithamini, ni kombe ambalo Waafrika tunapaswa kujivunia. Lakini panapokuwa na vitu viwili, cha kwanza na cha pili, sisi Simba Sports Club tunastahili kile cha kwanza. Unapokuja kwenye michuano ya Afrika, cha kwanza ni ligi ya mabingwa Afrika. Sisi tunajiona kwamba tunastahili kwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika, na msimu huu tumerejea kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ni mafanikio makubwa. Twendeni kwa nguvu zote wana Simba, twende tukapambanie ligi ya mabingwa barani Afrika, twende tukafanye vizuri huko kwenye ligi ya mabingwa. Wengine waliishia hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita. Sisi tunataka kuvuka hapo na kwenda hatua za juu zaidi, na breki yetu ya kwanza kwenye michuano ya Afrika ni nusu fainali.
UFM kutoka Tabata,